Bana, niko na mwamba kweli kweli, wenyewe hupenda kumwita Profesa Yusufu. Yusufu, kwema?
Jina lako bana hilo umenipa wewe.
Sio wewe profesa?
Umenipa jina ambalo tayari linaenda sana wakati sijafikia huko kwa profesa. Namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Sasa hivi tuachane na Dogo Yusufu.
Adogo Yusufu tuache nako, nilishakwambia. Mwalimu wangu alinishauri kama utaliendeleza hili jina la Dogo, manake kuna wakati utaitwa baba lakini bado utaendelea kuitwa Dogo. Kama kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Dogo Janja. Inawezekana walianza kumuita akiwa mdogo lakini jina limekuwa hadi hivi sasa. Kwa hiyo kwenye dogo huku tutoke sasa hivi, tutafute kitu kingine ambacho kitatufanya tuendeleze kule ambako tunaendelea, kwa sababu kuitwa dogo alafu una ndevu na una watoto si vizuri, unajua profesa. Kwa hiyo ni bora ukaniita Yusufu Junior.
Yusufu Junior.
Yes, ndio jina ambalo nimepewa hivi sasa. Wanaita Yusufu Junior. Nilienda Wasafi, kupata nafasi ya kwenda Wasafi. Kitu ambacho nilikionyesha pale, natoka pale wananiita The Wonder Kid.
The Wonder Kid.
Yani Wonder Kid ni mchezaji kijana hatari. Ulikuwa unamuona Banda wa Simba, alikuwa anaitwa Wonder Kid.
Peter Banda, yeah.
Kwa hiyo akanipa hilo jina. Kwa hiyo naishi nalo Yusufu Junior The Wonder Kid.
Bana, tunawaleta kwenu hili mashabiki. Dogo Yusufu tuachane nalo. Tumuite Yusufu Junior, Wonder Kid au nani? Au Profesa Yusufu.
Hivyo hivyo. Ni sawa.
Wadau watashusha comment pale. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba leo bwana walikuwa na mkutano wao mkuu wa mwaka 2024 2025. Bila shaka umeusikiliza kwa umakini kweli kweli. Projection ya Simba kuelekea katika msimu unaofuata umeiona. Bajeti yao umeiona. Una chochote cha kuzungumza kama mchambuzi?
Yes, kwanza ni kitu kizuri kwa Simba kufikia hatua za kukutana na mashabiki, kujadili baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvipata sehemu yoyote. Unajua vitu ambavyo vinahusiana na utawala, kwa maana detail budget ya kile ambacho wamekiweka hivi sasa, budget ya msimu uliopita, ni vitu ambavyo asikudanganye mwandishi wa habari, mchambuzi yoyote kwamba anavyo kichwani na anaweza kukupa. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vinapatikana kwenye utawala peke yake. Kwa hiyo kukutana, kutoa nafasi kama hii leo, kukutana na mashabiki zao, kujadili ajenda kama hiyo kwao, ni kitu kizuri, kwa sababu kwanza wanajaribu kuonyesha wao ni familia. Na unaona mwitikio ulikuwa mkubwa sana, mashabiki wa Simba na wanachama wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na tumeona kile ambacho walikikusudia wameweza kufikia stage ambayo hadi hivi sasa tayari wameshajua majukumu yao kama washabiki, wameshajua bajeti mpya ya Simba, wamejua mapato na matumizi yaliyotumika msimu uliopita. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwezi kulipata lolote popote, na hata wachambuzi wote anategemea kusikia mkutano kama huu ili kupata hizo detail, namna gani ambavyo Simba imeendeshwa kwa msimu uliopita na namna gani ambavyo wataiendesha msimu huu. Mchambuzi kazi yake ni kuchambua kile ambacho kinaendelea uwanjani na kinachotaraji kujili uwanjani. Lakini kuhusiana na hizi issue person, unajua hizi ni issue person sana za watu binafsi sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unazipata baada ya kuona kama hivi ambavyo ilikuwa live leo kupitia Azam TV. Kwa hiyo kwangu mimi nimeitazama na nimeisikilizwa kwa uzuri zaidi, na kwanza niwapongeze, wameweza kufanya kitu chao kwa kitofauti na kimeweza kufikia level ambayo unaweza kuisema Simba ni timu kubwa. Yes.
Bwana, tukizungumza hapa tumemsikiliza Mohamed Dewji. Moja ya malengo yake makubwa, na amekuwa anaongea muda mrefu kweli kweli, shabaha yake kubwa ni kutwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes.
Unaiona Simba hii chini ya Mohamed Dewji ikitimiza malengo haya msimu huu hapo shirikisho, maybe next time?
Yes, watu wengi wamejaji ni kwa kiasi gani bajeti mpya inaweza kufikia hayo malengo. Umeweka milioni 28 hivi sasa na ushe. Yes, bilioni 28 na ushe mchanga mchanga mbele yake. Ni pesa ambayo kwa vilabu vikubwa kama National Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Raja Casablanca na baadhi ya timu huko zimeshavuka. Kwa maana unapomtaja Wydad, National Ahly, Mamelodi, sasa hivi unamtafuta kwenye bilioni 50 kama sikosei, bilioni 50 plus, kwa sababu anajua ni kwa kiasi gani anayahitaji haya mashindano, anajua ni kwa namna gani ananufaika kama anakuwa anafanya vizuri.
Na unavyoweka bajeti kubwa, sio tu utafanya vizuri, lakini unaleta wachezaji ambao pia wana kile kitu ambacho hutakuwa na shaka ndani yake, kwa maana unaleta wachezaji ambao tayari hutohitaji kuwapa muda kwenye kikosi, japokuwa mchezo wa kusajili wachezaji ni kama huo una beti, lakini kwa asilimia kubwa mchezaji ambaye unakwenda kumnunua kwa pesa kubwa, kwanza yeye binafsi anajua jukumu lake ni nini. Unatazama wachezaji kama kina Percy Tau, japo umri umekwenda, lakini unaona pale inapokuja swala la michuano ya kimataifa namna gani ambavyo huwa wanashughulika kusapoti kile ambacho National Ahly wamejiwekea. Ni pesa nyingi sana ambazo National Ahly Mamelodi wanaweka, lakini kwa hii milioni 28, bilioni 28 kwangu mimi of course inawezekana, lakini ni ngumu. Inawezekana kufikia hayo malengo ya kutoa taji la CAF Champions League pamoja na CAF Confederation, kwa maana ya kombe la shirikisho. Hii kupata hicho kitu ambacho Mo Dewji anakihitaji inategemeana kwanza wapinzani wameamkaje, namna gani ambavyo watakuwa na siku nzuri ama siku mbaya kazini, kwa maana siku nzuri kwa Simba, siku mbaya kazini kwa wapinzani ambao watakutana nao. Huwa unahitaji bahati, lakini namna ambavyo mpinzani anakuja msimu husika kwenye hayo mashindano, lakini utayari wa wachezaji kwenye kutoa jitihada zao kwa maana kupambana hadi tone la mwisho kuhakikisha wanafikia malengo ya klabu, hiyo yote huwa inajumuisha timu kuweza kutoa hilo taji. Kuna timu ambayo katoka Skudu Makudubela ya South Africa ambayo imeshuka daraja msimu miwili iliyopita, ambayo ilicheza na Young Africans kwenye hatua ya robo finali, nakumbuka kama si robo finali. Yes, ametoka Chivaviro ambaye yuko sasa hivi Kaizer Chiefs. Ni timu ambayo of course haikuwa na bajeti kubwa sana pale South Africa, lakini iliweza kufanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, na tukaona kwa baadhi ya timu kama Orlando Pirates, lakini pia Kaizer Chiefs hawakuweza kufikia hayo malengo ambayo waliweka. Ilienda kwenye hatua ya robo finali, japokuwa ilishuka daraja, lakini uliona changamoto ambayo ilitoa kwenye ile michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ninachozungumza ninamaanisha kwamba bajeti ambayo Simba anayo inawezekana ni ndogo, lakini binafsi naamini wanaweza kufikia hayo malengo kutokana na utayari wa wachezaji kwenye kwenda kutafsiri kila kitu kinachohusiana na Simba kwenda kwenye hiyo michuano, kwa maana namna ambavyo watakuwa tayari kutoa ile kitu chao cha mwisho, kwa maana ile talent walionayo, namna gani ambavyo wataikamua au kuyaelekea mashindano husika. Na nilisema mwanzoni mwa msimu na nitaendelea kusema, Simba anakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika
Msimu huu?
msimu huu. Simba anakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Nazungumza hivi simaanishi kwamba haiwezekani, yani simaanishi kwamba labda niko upande wa Simba, lakini najaribu kuangalia aina ya kikosi walichonacho na kile ambacho kilikuwepo msimu uliopita na hatua ambayo walifikia. Walifika kwenye hatua ya robo finali wakiwa na kikosi ambacho thamani yake huwezi kuifananisha na thamani ya kikosi cha hivi sasa. Lakini pia aina ya wachezaji walikuwepo msimu ule, of course walikuwa ni wazuri, lakini ile energy yao kwa maana ya end product yao kwenye kutafsiri kile ambacho Simba walikuwa wamejiwekea hawakukitimiza kwa asilimia kubwa, kwa sababu pia baadhi yao umri wao ulikuwa ni mkubwa, lakini walijaribu kuleta pia wachezaji ambao hawana uzoefu kwenye hii michuano ya kimataifa. Lakini unatazama aina ya wachezaji ambao wako kwa hivi sasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, unaelewa hiki ninachokizungumza. Nitakuwa wa mwisho kusema kwamba Simba msimu huu hatochukua kombe la shirikisho. Yaani naamini msimu huu Simba kwa namna yoyote lazima atarudi na kombe, waidha la ligi kuu NBC Premier League, waidha la CAF Confederation kwa maana shirikisho, waidha la CRDB. Lakini naona kwa aina ya ushindani ambao Simba wanao kwa msimu huu wanaweza kwenda kufanya hivyo. Sasa Mo Dewji namna ambavyo anazungumza, Namuelewa amezungumza kwa uchungu sana, na kama umemfuatilia anajaribu kuonyesha kuna kitu ambacho anatamani whether Simba ikifikia ama anatamani kukifanyia Simba, lakini quality na baadhi ya mazingira ndo yanaamua kufikia pale ambapo walipo hivi sasa. Alikuwa wa kwanza kusema anatamani Simba siku moja ichukue kombe la klabu bingwa barani Afrika, na wengi wao walikuwa wanabeza kile ambacho Mo Dewji alikuwa anakizungumza, lakini kwa misimu mitano mtawalia unakwenda wa sita, Simba amefika kwenye hatua ya robo fainali mfululizo akiwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo unaona jitihada tu za kufika kwenye hiyo hatua inaonyesha kwamba kama kuna vitu ambavyo wataviongeza inawezekana kufikia hayo malengo. Kwa msimu ambao wanatolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalty, walikuwa na kiwango kizuri sana kiasi ambacho ulikuwa unaona kama wangefanikiwa kuvuka pale wangeenda kutoa labda changamoto nyingine kwenye hatua iliyokuwa inafuata. Lakini Young Africans msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho tumeona wameenda kwenye hatua ya robo finali na tukaona namna ambavyo walitoa changamoto nzuri. Msimu huu kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu ulioisha wametolewa kwa figisu dhidi ya Mamelodi, kwa maana lile goli ambalo walifunga inawezekana lingekuwa goli Young Africans wangefika mbele zaidi ya pale ambapo waliishia. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vinawezekana kwa kushirikiana, uongozi kuwa pamoja pamoja na mashabiki kwenye kile ambacho mnakifukuzia. Kwa hiyo kwangu mimi kwa bajeti ambayo wameiweka of course ni ndogo sana, lakini ili kufikia hayo malengo anatakiwa kuwa pamoja kuanzia kwenye uongozi, technical bench pamoja na wachezaji, ukijumlisha na mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, kwa sababu wakati mwingine viongozi wanafanya maamuzi kutokana na pressure ambayo wanaipata nje ya mashabiki. Amezungumzia swala la fitna, of course kwa msimu uliopita unazungumza Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa na sintofahamu kwenye eneo lao la uongozi, na tuliona namna ambavyo iliwaporomosha kufikia hadi kwenye kushika nafasi ya tatu kwenye ligi. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho Mo Dewji anakipinga kwa sababu anajua madhara yake ni yapi. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Simba Sports Club kujaribu kuwa pamoja kwenye nyakati ngumu na pamoja na nyakati ambazo watakuwa wanazipitia, kwa maana nyakati za furaha. Kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana kwa sababu anayejua wapi unapoenda ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ili uweze kufikia huko unakohitaji, unahitaji jitihada na maombi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Simba ili kwenda kufikia hayo malengo ambayo wanatamani kufikia, bahati, wachezaji kujitoa, inawezekana ni sababu ambayo itapelekea Simba kufikia huko kwenye hizo hatua.
Bana, moja ya mambo ambayo wamejadili pia ni ujenzi wa uwanja pale Bunju bwana. Tumeona malengo yake ni makubwa kweli kweli, lakini pia ili ujenzi uanze ni lazima mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba ukamilike. Mpaka sasa upo kwenye hatua za mwisho, unalizungumziaje hili pia?
Ni jambo zuri na kitu ambacho natamani kukiona, haya ambayo wameyazungumza leo, yani yasiishie tu kwenye, kwa sababu ilikuwa ni mkutano mkuu, waende kwenye vitendo, watekeleze kile ambacho wamekiahidi, kile ambacho wamekizungumza, kwa sababu of course kama wataishia hapo ambapo wameishia, lazima kelele kwa mashabiki zitaanza kuuliza why, tulisikia 1 2 3 lakini iliishia wapi? Ukizungumzia mchakato ambao wa mabadiliko ni mchakato ambao umeanza muda mrefu sana, lakini imeonekana kuna ugumu sana kuweza kuukamilisha, kwa sababu si mara ya kwanza kuanza kuzungumzwa, na zilifika hadi hatua zikaleta sintofahamu kwenye uongozi wa Simba. Mo Dewji akawa anaposti kwenye ukurasa wake wa kijamii, tunaona namna ambavyo alikuwa ana react baada ya mchakato kuwa ni kama hauendi namna ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kama unakwenda kukifanyia kazi kina matokeo chanya. Tunaona kwa Young Africans majukumu yameachiwa Mr. President Engineer Said. Unaona timu sasa hivi inavyo improve kufanya vizuri. Haikuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa misimu mitano 10 nyuma iliyopita, lakini unatazama msimu uliopita kwa maana mwaka jana, mwaka juzi ameenda kwenye hatua ya finali, nusu finali dhidi ya USM Alger, na akaenda mpaka finali, alienda hadi finali ya kombe la shirikisho na USM Alger akaweza kutolewa. Kwa msimu huu Kama si refari, unaweza kusema Young Africans wangevuka ile hatua ambayo Simba ameishia kwa misimu minne mtawalia, kwa maana ya robo finali. Lakini kwa sintofahamu ambazo zilitokea ikawa bahati ikawa kwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona lugha ambayo wamekuwa nayo Young Africans ndani ya uongozi wao imeleta matokeo chanya kwa kipindi kifupi, kitu ambacho ulikuwa ukioni kutokea kwa hivi karibuni, lakini wamefanya hivyo, wamefika kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho, wameenda kwenye hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, na msimu huu wako kwenye michuano ya klabu bingwa tena barani Afrika, na inawezekana wakafikia malengo ambayo wanajiwekea. Kwa hiyo of course huu mchakato wa Simba unaonekana ni ngumu sana kutimia, lakini ni wakati sasa wa Simba pamoja na mashabiki kufanya maamuzi ambayo wanaamini kwao ni sahihi. Tukija kwenye swala la uwanja, ni swala ambalo ni la muda mrefu of course, na ni gharama. Kwanza lazima uelewe kujenga timu kuwa na uwanja wake ni gharama kubwa sana. Hadi hivi sasa walipofikia hatua nzuri sana, kwa sababu ulikuwa unazungumza kwa kipindi cha nyuma Simba ilikuwa inakosa hata uwanja wa mazoezi, lakini hivi sasa wana sehemu ambayo of course wanaweza kujihifadhi pale ambapo viwanja vinakuwa vinatumika. Wameongeza viwanja viwili na wamekuja na ramani mpya. Kwa hiyo hii kwanza, tunarudi kwa mashabiki, namna gani ambavyo uko tayari kusapoti haya ambayo yote yamependekezwa kwenye mjadala wa mkutano mkuu, kwa maana kutimiza hayo malengo. Maana unawahitaji sasa mashabiki kujitokeza uwanjani ni miongoni mwa vitu ambavyo amezungumzia sana, kwa sababu wanaamini ndio sehemu pekee ambayo wanaweza kukusanya mapato ya kufikia kule ambako wanahitaji, kwa maana kama mtatokea uwanjani Simba itapata pesa na italeta wachezaji wazuri ambao watawafikisha kule mnakohitaji. Lakini kitu kingine amejaribu kuzungumzia namna ambavyo timu inakusanya mapato kupitia digital za mitandaoni. Ni moja ya timu ambayo inaongoza kwa kufuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na umeona namna ambavyo wamepata faida kupitia huko. Kwa hiyo nadhani yote kwa yote mashabiki wanapaswa kuelewa hakuna kiongozi yoyote ambaye anaanzisha jambo likaishia pabaya akawa na furaha. Hakuna kiongozi yoyote ambaye anatamani timu yake ifanye vibaya. Hakuna huyo kiongozi, hata mwalimu hayupo, kwa sababu anaamini kama timu inafanya vizuri sio yeye tu ambaye atanufaika, watu ambao wanamtazama watampa pongezi kwa kufikia malengo ambayo kwa baadhi ya watu wameshindwa kufikia. Kwa hiyo wanapaswa kuelewa wakati ambao Simba labda wanapoteza dhidi ya mpinzani, si kwamba hawakutaka kushinda, lakini kuna nyakati mazingira yanaamua. Kwa wanapaswa kuwa pamoja na timu yao kwa nyakati ambazo timu inapitia, whether ni nyakati nzuri ama nyakati mbaya, ili kuendelea kujiimarisha zaidi. Yeah.
Bana, mimi nataka tumalize na hili hapa. Hebu zungumza na mashabiki wako, aidha wa Simba au Young Africans. Ili jina unataka jina gani? Utaki Dogo Yusuf? Maliza na hilo hapo.
Mbona umenikazania sana?
Wadau. Bana, wadau tushaulini hapo kwenye comment hapo bwana.
Watatushauri hapo, watatushauri, lakini
Je, yale majina matatu kwanza, hebu tuambie.
cha kufanya kama ni shabiki yangu, njoo Instagram andika it is Yusufu Junior, TikTok it is Yusuf Junior, lakini njoo kwenye page yangu ya Instagram Yusufu David, utanipata huko kwa ajili ya kupeana update za kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa swala la Dogo Yusufu ama Yusufu Junior the Wonder Kid Professor, na waachia mashabiki.
Bwana, shusha comment yako hapo, tutaifanyia kazi.
Yes.